Rais Uhuru Kenyatta. Yale mambo yanapangwa na watu kwa ofisi yako, Matiang'i, if you allow.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, Kimani Ichung'wah and Farouk Kibet wanaona kivumbi upande wa Mount Kenya. Ama jamaa wamejikosea wakati ambapo wanaelekea upande wa Mount Kenya. Na hii yote ni kwa sababu they decided to attack Uhuru Muigai Kenyatta. Na ningekwambia guys, up to now pension ya huyu jamaa Uhuru Kenyatta tena inataka kusimamishwa by William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. And don't forget, even last year but one, utakuja kuona kwamba William Ruto alikuja akasimamisha hii pension ya huyu jamaa because alikuwa anajaribu pia ku support Raila Amolo Odinga during his protest na Gen Z. Unaona watu wangu, Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kusupport Raila Amolo Odinga and William Ruto akarealize it's like ni Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya nini? Alikuwa ana sponsor Raila Amolo Odinga. And now kumechemka. You see these people, William Ruto na timu yake, ama jamaa wamechanganyikiwa. They have now realized that Fred Matiang'i anaendeshwa na Uhuru Kenyatta and Fred Matiang'i anaendeshwa bado na Rigathi Gachagua, and Fred Matiang'i wako na full supporters wako make sure wanapeleka kaongo kenyewe nyumbani in 2027. So now William Ruto ameachilia hao majamaa, especially Farouk Kibet. You know guys, wacha nikwambie story ya Farouk Kibet. Farouk Kibet in 2007 aliweza kuwa arrested na akaachiliwa because of what? Because of North Rift conflict. Unaona watu wangu, na huyu jamaa aliachiliwa free of charge. And watu walikuwa wanauliza huyu jamaa Farouk Kibet ni nani? Na ukiona Farouk Kibet amezungumza ujue ni William Ruto anazungumza. So Uhuru Kenyatta taabani, atakuwa taabani. But now residents pia wamejamu. Unaona watu wangu, ama jamaa moments zile wanaenda pale upande wa mountain, inasemekana kwamba unaona Rigathi Gachagua alionya William Ruto kwamba kuna uwezekano pia iwapo utaendelea kushambulia Uhuru Kenyatta, then I'll do that, nitamobilize Gen Zs watakufukuza, wamama watakupigia kelele, wazee watakupigia kelele.
And William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie. Nikwambie. Wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Atimia mwekuo nimukamugerabu nimukwenda gwika, nimugwika practice augerwo bu ni augerwo bu.
So hiyo kitu ndio inauma wa majamaa. The likes of mtu kama Farouk Kibet. Farouk Kibet, kumbuka nimekuambia huyu jamaa sio mtu mwenye unaweza fikiria. He is not an ordinary person. Huyu jamaa inasemekana pia ni mhalifu hatari sana. And that's why unaonanga huwa ana control kila kitu. Even Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia.
Farouk Kibet is not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers. William Ruto issues instructions to cabinet ministers through Farouk Kibet. Ministers tremble at his very sight. So, Farouk Kibet wanted to give instructions to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was elected by the people of Kenya alongside William Ruto. There is no way I would have allowed.
Unaona watu wangu. So in this video I want you to pay attention step by step, accompany me please guys, and ensure pia una like video kama kawaida. Na nilikwambia hii channel tu imekuwa ikisupportiwa na wewe. So without your support hii channel itakuwa inazima completely guys. So make sure una like video ili kuonyesha kwamba una support. Na nasema thanks so extensive for your great support, na kwa hiyo like yako nasema asanteni sana. Nyinyi ni watu wa nguvu, asanteni watu wangu. Kwa hivyo guys, without wasting time, first of all, kumbuka William Ruto na timu yake wamechanganyikiwa. Na Kikosi ambacho kimeweza kuchanganyisha William Ruto na timu yake ni kikosi ya Fred Matiang'i. You know guys, Fred Matiang'i kama angekam lonely na kumobilize na kuanza kumobilize without Rigathi Gachagua, William Ruto angetense. Now it is clear that Uhuru Kenyatta ako nyuma ya Fred Matiang'i and Rigathi Gachagua pia amejoin hii kikosi. Unaona watu wangu, so mambo inaundiwa wa Munyoro. So William Ruto amekuwa scared na hii imeleta political tension kwa William Samoei Arap Ruto. State House imeanza kupanic because now hii kitu inaenda. And that's why I like to listen to Kiunjuri. Huyu mzee is telling William Ruto that William Ruto, hukufuata history, Raila Amolo Odinga akiingia ndani ya serikali ya mtu atazima completely, ataharibu mambo na kisha watu watakutoka. Unaona watu wangu, Raila Odinga aliingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta ndo Wakenya wakamtoka. Kasongo akawin wa Kenya. Sijui kama unanipata. And now labda ni Mwenyezi Mungu ndo ame make sure Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali ya William Ruto ili kuonekane ama tukue na njia ya William Ruto kuachwa na Wakenya. Inaweza kuwa ukweli. Sikiza.
Ruto atuambie mzuri sana. Tuliona ameshikana na Raila, broad government. Na nikamwambia historia haidanganyanagi. Why can't you look for the history? Huyu mtu baba yake walikosana na Kenyatta. I don't know why. Huyu mtu alikuja kwa Moi, akaingia kwa KANU, karibu avuje KANU. Akatoka tinga ikiguruma akaenda. Na wakati alikuwa huko kwa Moi alikuwa anainda viti za Wakikuyu. Akawa minister sijui wa road na nini na nini. Akaita watu cowboy contractors, baadaye akachukua kwa hao ile kitu alichukua akanyamaza. Akatoka huko akuja kwa Kibaki. Amesumbua Kibaki. Na alipokuwa kwa Kibaki ile viti alibeba ni ya Wakikuyu. Kibaki akiwa president alibeba viti yote. Amekuja kwa Ruto. Ile viti amebeba yote ya minister na ma PS na nini ni viti ya Wakikuyu. Wale walipigia Ruto kura. Wewe Ruto, si tuambie kama umeamua kupeana serikali hii, tujue mzuri ile kila mtu aweze kujipanga. Kwa sababu inaonekana you have given the government.
And I want you to pay attention kwa hii kikosi cha William Ruto, jinsi ambavyo they are now assuring us that kuna uwezekano ya Farouk Kibet kunyimwa pension yake. Unajua guys, tukizungumzia mambo ya pension, kuna hapo pesa ya credit, kuna hapo pesa ya matumizi kila siku, kuna hizi gari ambazo rais huwa anapewa after 2 years anapewa gari mbili, then after 3 years kuna gari tatu anapewa, na hizo gari after 3 years anarejesha pale, anabadilishwa, anapewa zingine mbili. Unaona watu wangu, kuna zile do ama kuna wale wafanyakazi ambao wanafanya kwa Uhuru Muigai Kenyatta kama a former president of the Republic of Kenya. Kuna pesa ama kuna wale wafanyakazi pia wanafanya kwa mama yake Ngina. Unaona watu wangu, hiyo ndio uzuri wa kuretire. And that's why tulikuwa tunaambia Rigathi Gachagua, don't allow William Ruto to impeach you. Make sure una resign. But Rigathi Gachagua hakuwa ame study William Ruto ni nani. And that's why unaona Rigathi Gachagua alingojea akifikiria kwamba William Ruto will save him. But at last akakuja kurealize ya kwamba, na alirealize late wakati ambapo impeachment ilikuwa inaendelea kwa Senate, kwa parliament ilikuwa ishaisha. And that's why unaona Rigathi Gachagua alirealize baada ya kunyang'anywa security. Venye aliingia tu OC hivi, Rigathi Gachagua akanyang'anywa security, and baada ya kutoka pale akatuambia kwamba William Ruto ni nani? Ni mnyama. Unaona watu wangu. So I want you to listen kwa hawa majamaa Kimani Ichung'wah and Farouk Kibet. Na nilikwambia Farouk Kibet saizi ndo ameact kama mouthpiece ya William Ruto. Hapo nyuma nyuma kulikuwa na mouthpiece ya William Ruto ambaye alikuwa Oscar Sudi, but now Farouk Kibet amekuwa karibu zaidi. Unaona watu wangu, saizi Farouk Kibet amekuwa powerful.
Hata ni ile ya rais wetu wa Kenya, kwa sababu huwezi fikia rais Farouk akisema no. Hata yu deputy rais na rafiki yangu kufikia yeye, Farouk lazima aseme yes.
Na hii mambo sio mchezo. It is serious. Sikiza.
Tunauliza rais ambaye amestaafu hawe na heshima na Wakenya. Huwezi kuwa rais ya ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani?
Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Hata ingawaje hatukufurahia uongozi wake, tulivumilia kwa hiyo miaka 10, lakini yeye hataki hiyo uvumilivu, hataki amani kwa Kenya. Asubuhi uchochezi, saa 10 anaamusha upande hii. Sisi hapa Pokot tunamwambia shetani afanye namna gani? Yes, kwa sababu serikali ambayo inatawaliwa na uchochezi, Wakenya pigana pande hii, hapana muamushe pande hii, na wewe unastahafu, na wewe unakula mshahara ya Wakenya.
Na wewe si wa kwanza kuretire. Mzee Moi aliretire baada ya miaka 24 aliretire. Mzee Kibaki baada ya miaka 10 alifanya nini? Aliretire. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda, hii haiko, si yako. Saa hiyo kiti iko na mtu mwingine, weenda hauko. Hata ufanye nini bwana, ilienda. Najua ni uchungu, ilienda kwa mtu upende, lakini ilienda bwana.
Wengine wana complain ati tukija hapa West Pokot kuja kujenga hii kanisa la Mungu ni makosa, ati wanataka sisi tuende kwa bar. Nyinyi mnataka sisi tuende kwa bar? Wanatulazimisha sisi na Osoro na Kimani Ichungwa ati hii pesa tungawapelekea kwa bar. Ati kwa nini mnakuja West Pokot kujenga kanisa? Mimi nauliza Wakristo, mnataka pesa ije kujenga kanisa ama iende ijenge bombe? Sikuja kwa kanisa. Na sisi tutakuja kanisa siku zote. Jambo ambalo
Wale watu wanataka kutuharibia nchi ni watu ambao naona wanafaa kuona aibu sana, kwa sababu huwezi kuwa wewe ulikuwa rais ya Kenya na wewe ndio umesaidika na mali ya Kenya sana, kwa sababu wakati ulizaliwa maternity ulikujiwa na gari ya serikali ya Kenya, ukapelekwa nyumbani na gari ya serikali ya Kenya, ukaajiriwa house girl na pesa ya Kenya, ukalelewa State House ambayo imejengwa na Wakenya, ukachaguliwa rais wa Kenya, alafu unataka kuharibu hiyo Kenya bado. Na bill ambaye rais amesema iletwe bungeni ndio imeleta shinda. Watu wetu, kuna bill inaitwa Conflict of Interest Bill. Kama wewe ni kiongozi na umefaidika wewe na familia yako na watu wenyu na mali ya serikali, inaambua wewe ushikwe na watu wenyu na familia yenyu ambayo mliiba mali ya serikali.
Sponsoring ethnic politics in Kenya. Hatunaweka watu kila region iko na kabila yake ikuwe na ka president kake. Hatunaweka West Pokot ikuwe na kiongozi aongee. Utume mwingine sijui Kisumu ikuwe na kiongozi. Utume mwingine sijui Murang'a ikuwe na kiongozi. Wote to undermine the president of this country.
Jambo ambalo inakasirisha ni kwamba wanamuuliza maswali Ichungwa na pesa yao tunajua iko wako na shares kwa breweries. We know this is a story that it is living. Kama huko Western wanasema riswa, hebu semeni riswa. Na shetani ako kati ya ile kurupu mliona kubwa wamekusanyika pale Nairobi. Wamekusanyika, lakini habari yao njema ni kwamba kawanyisha Kenya. Hapa Pokot wanasema unganisha Kenya. Sisi viongozi tukiongozwa na
Na ni jambo la aibu ya kuwa wafaidi wa hii mipango ya uchochezi wa siasa za kikabila ni watu ambao wamekuwa viongozi wa kitaifa. Na wewe unajua, wakati umekuwa kiongozi wa kitaifa, ulikuwa na nafasi yako ya kufanya mabadiliko ambayo ungetaka kuyaona kwa Wakenya wote, lakini ulitumia nafasi yako ukiwa kiongozi kujinufaisha wewe, familia yako na kujitajirisha bila kujali maisha ya Wakenya. Sasa ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, oh, piganeni, mpiganie sisi haki yetu. Wakati ulikuwa naua vijana, haukujua hao vijana wako na haki. Wakati ulikuwa na nafasi ya kubadili maisha hao vijana, hukutumia ile nafasi kubadili maisha yao, uliitumia kujitajirisha we mwenyewe. Ni kweli kama iko mtu ametukanwa wa Kenya hii ni William Ruto. Kweli si kweli?
Namba 2 nafikiria ni mimi. Mimi saa ingine naitangwa sijui Kimani nini, saa ingine naitwa bibi ya Ruto, na mimi umeona ni mwanaume. Lakini naambia munitukane, muniite nini ama nini, bora tufanye ile kazi tuliahidi wananchi wa Kenya ya maendeleo, ili maisha ya mwananchi wa kawaida ibadilike. Matusi haitasitisha maendeleo. Matusi haitasitisha ile mipango ya maendeleo ambayo tulikuja wakauawa kwa unyama. Mili yao ikatupwa kwa River Yala. Mili ya watu wa hapa West Pokot, Marakwet, Samburu ilikuwa inatolewa kwa River Yala kama samaki, na ni mili ya binadamu. Wale waliotekeleza yale mauaji leo hii ati ndio makasisi wa kuambia wengine vile mambo inafaa kuendeshwa.
2017, 2022, 5 years I was an MP. Sikuona sadaka kwa kanisa yangu. Kumbe hiyo sadaka hao jamaa walikuwa wanapeleka kwa Kenya Breweries.
Unaona watu wangu? So things are not good at all. Na hiyo ndio itatokea tu, utaona Farouk Kibet na William Ruto wamesimamisha hii mshahara ya huyu jamaa, hii pension ya huyu jamaa. But Stephen Kalonzo akatuambia nini? Wakenya watatoka na wataanza kuandamana.
Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. Kwa hivyo wamjaribu kuleta kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk. He was a president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi nzima.
Na mimi naomba hao watu ya Shome hapa, hata nitawatumia basi moja mkuje kule nyumbani. Nataka kushirikiana.
Wale wote ambao walifanya uhalifu kwa watu wa hapa, sheria itachukua mkono yake. Na nataka nishukuru viongozi hasa wale wa Narok kwa sababu ya ile upendo ambao nyinyi mnaonyesha. Tangu hii maneno itokee, hakujakuwa na maneno na kuzozana katika jamii yoyote hapa katika Narok. Na pia nitumie nafasi hii hapa katika Narok nionye wale viongozi wengine wa serikali. Jana niliona yule alikuwa former deputy president anaonya rais ati rais asijaribu kuenda kule milima. There are people who still have very backward minds in this country. Watu ambao wanafikiria kuna sehemu fulani ya mtu fulani. Hii nchi ni ya sisi wote wa Kenya na tukae kwa amani.
Unaona watu wangu? So guys, utakuwa unaniambia kwenye comment section jinsi ambavyo wewe unafikiria your thoughts. Kwa hivyo guys, siku njema, bye bye.